The Lord very much
Tayari kumwabudu Mungu. Asante sana
for being here.
kwa kuwepo hapa.
The message of today
Ujumbe wa leo
is the same message as that on we spoke last week.
ni sawa na ujumbe ule ambao tuliusema wiki iliyopita.
No, it's this week on Wednesday.
Wiki hii siku ya Jumatano
I was talking about the blood of Jesus.
nilikuwa nikizungumzia kuhusu damu ya Yesu.
Now I will continue talking about the blood of Jesus,
Sasa nitaendelea kuzungumzia kuhusu damu ya Yesu, na hii itakuwa ni sehemu ya pili.
but this will be part 2. So the title of the message says,
Kwa hiyo kichwa cha ujumbe leo kinasema damu ya Yesu Kristo,
The Blood of Christ, part 2.
sehemu ya pili.
The first part, to just give a glance at what we said for the first part.
Sehemu ya kwanza tutaangalia kifupi kile ambacho tukisema kwa upande wa sehemu ya kwanza.
The first part
Sehemu ya kwanza
showed us what the blood of Jesus is for God
ilionyesha kuwa damu ya Yesu ni nini kwa Mungu
and what the blood of Christ is for man
na damu ya Kristo ni nini kwa wanadamu
and what the blood of Christ is for the devil.
na damu ya Kristo ni nini kwa shetani.
Very briefly going about it,
Tutaangalia kifupi sana.
we saw through in the Bible
Tuliangalia kwamba kwenye Biblia na kupitia kwenye maandiko
and through the scriptures that the blood of Jesus Christ
kwamba damu ya Yesu Kristo inatutakasa.
sanctifies us. We are sanctified before God.
Tunatakaswa mbele za Mungu,
It pays the penalty of sin.
inalipa adhabu ya dhambi,
And therefore, after paying the penalty of sin,
na baada ya kulipa ile adhabu ya dhambi
we become sinless before God.
tunakuwa hatuna dhambi mbele za Mungu, maana ile adhabu imeshalipwa,
Because the penalty has already been paid. And the penalty is paid only by the blood of Jesus Christ.
na ile adhabu inalipwa tu kwa damu ya Yesu Kristo.
Because as we say, the Bible says,
Kwa kuwa kama tulivyosema, Biblia inasema
the wages of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
After sinning, then you require death.
Baada ya kutenda dhambi then unatakiwa ufe,
But the blood of Jesus intervenes.
lakini damu ya Yesu inaingilia kati.
Jesus dies in our place.
Yesu anakufa mahali petu.
You have to die spiritually.
Lazima,
Otherwise, you could have been dead spiritually.
vinginevyo ungekuwa umekufa kiroho, usio na mawasiliano yoyote na Mungu,
No communication with God. And also physically, the physical death comes later.
na pia kifo cha kimwili kinakuja baadaye.
So the blood of Jesus Christ for God,
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo kwa Mungu
we say it satisfies the justice of God, and God sees us that we are sinless.
tunasema inatosheleza hukumu ya Mungu, na Mungu anatuona kwamba sisi hatuna dhambi.
So the blood of Jesus Christ, the blood of Christ for God.
Kwa hiyo hiyo ni damu ya Yesu Kristo kwa Mungu.
The blood of Christ for man,
Damu ya Yesu Kristo kwa wanadamu
we say it takes away our guilty consciousness.
tulisema inaondoa dhamiri yenye hatia.
After being forgiven, we are set free from guilty consciousness.
Baada ya kusamehewa tunawekwa huru dhidi ya hatia.
Guilty is very bad.
Hatia ni mbaya sana, inaweza kuleta vidonda vya tumbo,
It can bring ulcers. It can bring blood pressure and many other discomforts.
inaweza kuleta mkandamizo wa damu na pia matatizo mengine.
But after you have been forgiven with God,
Lakini baada ya kusamehewa na Mungu,
and knowing that you have been forgiven,
tambua ya kuwa umeshasamehewa,
the guilty consciousness goes away.
ile dhamiri yenye hatia inaondoka.
So the blood of Jesus Christ for man,
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo kwa wanadamu
we are set free from guilt consciousness.
tunafunguliwa, tunakuwa huru dhidi ya dhamiri yenye hatia.
As I said, I am going very briefly.
Kwa hiyo nimesema nakwenda kifupi sana,
And we say the blood of Jesus Christ for Satan.
na tulisema ya kuwa damu ya Yesu Kristo pia ni kwa ajili ya shetani.
The blood of Christ for Satan,
Damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya shetani,
we say that the work of the devil,
tulisema ya kuwa kazi za shetani
as it is seen in Revelation 12 verse 10.
kama inavyoonekana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10.
The Bible says the accuser of our brethren
Biblia inasema mshtaki wa ndugu zetu,
accuses them day and night.
yule ambaye anashtaki usiku na mchana,
He accuses us,
yeye anatushtaki,
accuses the sons and daughters of God.
anashtaki wana wa Mungu.
That they have done this sin and that sin and that sin.
kwamba wametenda dhambi hii na ile na ile.
But Jesus Christ confronts the devil with his own blood, saying that anything which has been committed with this person,
Lakini Yesu Kristo anamkabili shetani kwa damu yake mwenyewe, akisema kwamba dhambi yoyote ambayo imetendwa na huyu mtu
it has already been paid because I died for him.
tayari imeshalipwa, kwa kuwa nilikufa kwa ajili yake.
And therefore he is completely set free from the sin.
Na kwa hiyo yeye anawekwa huru kabisa mbali mbele ya dhambi, na kwa hiyo anakuwa huru mbele ya Mungu.
And therefore is free before God. Jesus Christ as our high priest
Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu
confronts the devil in that way.
huwa anamkabili shetani namna hiyo.
So, very briefly, that's what we learned last week.
Kwa hiyo kifupi sana ndicho tulichojifunza wiki iliyopita.
That's part one of the blood of Jesus Christ.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya damu ya Yesu Kristo.
Today we are continuing with part two
Leo tunaendelea na sehemu ya pili
about the blood of Jesus Christ.
kuhusu damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus,
Damu ya Yesu,
I will talk about the blood of Jesus, that it protects us,
nitazungumza kwamba damu ya Yesu inatulinda,
protects our possession.
inalinda mali zetu,
And then I will also talk about the blood of Jesus, that it puts God on our side against the devil.
na pia tutaona ya kuwa damu ya Yesu inamweka Mungu upande wetu kinyume na shetani.
So if God stands with us
Kwa hiyo kama Mungu akisimama pamoja nasi kinyume na shetani, shetani anashindwa, kwa kuwa Mungu huwa hashindwi.
against the devil, the devil is going to fail. For God never fails. The aim of this message today is to learn how to use the blood of Jesus, how to go against the devil, knowing that we are protected with the blood of Jesus.
Lengo la ujumbe huu siku ya leo ni kujifunza jinsi ya kuitumia damu ya Yesu, jinsi ya kwenda kinyume na shetani, tutambue ya kuwa tumelindwa na damu ya Yesu.
Hallelujah. Amen. And then we will also, today we will talk about the blood of Jesus dissolves all Satan's legal rights of ownership on us and on our possession.
Na pia tutaona ya kuwa damu ya Yesu inayeyusha haki zote za shetani za kuharibu mali zetu,
The legal rights
haki zake za kisheria
to destroy our possession.
kuharibu mali zetu.
And then lastly,
Na mwisho
we will learn that the blood of Jesus Christ gives us eternal life.
tutajifunza kwamba damu ya Yesu inatupa uzima wa milele.
Even right now, let us live life abundantly.
Hata sasa inatufanya kuishi maisha tele,
Not only eternally when Jesus comes for the second time,
sio tu milele wakati Yesu atakapokuja mara ya pili, lakini hata sasa hivi tunapoishi hapa duniani.
but even now, as we live here on earth. Hallelujah. Very briefly, that's what we are going to cover today.
Kifupi sana ndicho ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo.
So now, the blood of Jesus Christ has a protective nature on us.
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ina asili ya ulinzi juu yetu.
If you're going to read in Exodus
Utakwenda kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12,
chapter 12, that's where the shadow of what the blood of Jesus Christ will do started to be shown.
ndipo kivuli cha damu ya Yesu kilipoanza kuonyeshwa
When the sons of Israel left Egypt,
wakati wana wa Israeli walipoondoka kule Egypt.
you remember they were not allowed to leave.
Unakumbuka walikuwa hawaruhusiwi kuishi,
I mean, to leave their country.
kuondoka kwenye ile nchi.
Praise God. They were not allowed because they were slaves in Egypt.
Walikuwa hawaruhusiwi kuondoka kwa sababu walikuwa ni watumwa katika ile nchi ya Misri.
The slave masters were not ready to let them go.
Wale walikuwa wakiwamiliki walikuwa hawaruhusu kuondoka,
But God forcibly took them out of their bondage.
lakini Mungu aliwatoa kwa nguvu kutoka katika kifungo chao.
And many of the miracles which he did,
Na miujiza mingi ile ambayo alifanya
and many of the punishments which the Egyptians got from God,
na adhabu nyingi ambazo wale wa Misri walipokea kutoka kwa Mungu, ile ya mwisho ilikuwa ni maelekezo kwa wale wa Misri,
the last one had instructions for the Egyptians, and had, let me say, for the Israelites, so that they couldn't enter into the punishment.
kwa wale wa Israeli, ili wasiweze kuingia katika ile adhabu.
Let me read.
Hebu nisome.
God was talking to Moses.
Mungu alikuwa akisema na Musa,
Exodus chapter 12, verse 6
sura ya 12 mstari wa 6, kitabu cha Kutoka mpaka mstari wa 7,
up to 7, then 12 up to 13.
kisha mstari wa 12 mpaka 13.
Now you shall keep it until the 14th day of the same month. Then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at twilight.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
And they shall take some of the blood and put it on the two doorposts and on the lintel of the houses where they eat it.
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika mimo miwili katika kizingiti cha juu na katika kizingiti cha juu na katika zile nyumba watakazo mla.
For I will pass, verse 12 and 13.
Mstari wa 12 sasa na wa 13.
For I will pass through the land of Egypt on that night, and I will strike all the firstborn in the land of Egypt, both men and beasts. And against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Now the blood shall be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapowapiga nchi ya Misri.
So God, when determined to give a last blow to the Egyptians,
Kwa hiyo Mungu alipoamua kutoa pigo la mwisho kwa Wamisri,
killing the firstborn of beasts, the firstborn of human beings,
kuwa wale wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wazaliwa wa kwanza wa wanadamu,
he gave the Israelites the instruction that they should put blood on the doorposts.
aliwapa Wayahudi maelekezo kuwa lazima wapake damu katika miimo ya milango.
Those who did not obey to put the blood,
Wale ambao hawakutii kuweka ile damu waliangamia
they perished, just like the Egyptians.
kama wale wa Misri.
But those who obey,
Lakini wale waliotii,
God says, the angel, after seeing the blood, will pass over you,
Mungu anasema baada ya yule malaika kuona ile damu atapita juu yake
not destroying you, so you will remain safe.
bila kuharibu. Kwa hiyo itakuwa salama.
So we can say that blood had a protective nature to protect the firstborn sons of the Israelites.
Kwa hiyo tunaweza kusema ya kuwa ile damu ilikuwa na asili ya kuwalinda wale wazaliwa wa kwanza wa Israeli.
They were protected because they had to put the blood of the lamb on the doorpost.
Walilindwa ile damu katika ile miimo ya milango.
This blood of the lamb
Na hii damu ya kondoo
was only a shadow for the real Lamb of God who had to come in the New Testament,
ilikuwa ni kivuli tu cha ile damu ya kweli ya mwanakondoo ambayo ingekuja katika Agano Jipya, ambaye ni Yesu Kristo.
who is Jesus Christ. When Jesus came, he had to shed his blood.
Wakati Yesu alipokuja, ilibidi amwage damu yake.
The blood was shed.
Damu yake ilimwagika.
Now, and this blood have a protective nature.
Na hii damu ina asili ya ulinzi.
You have heard people say, I sprinkle the blood of Jesus upon my possession.
Umewahi kusikia watu wakisema inanyunyiza damu ya Yesu juu ya mali zangu,
I sprinkle the blood of Jesus upon my house.
nanyunyiza damu ya Yesu juu ya nyumba yangu?
This person is doing that by faith, knowing that the blood of Jesus has got a protective nature.
Huyu mtu anafanya hivyo kwa imani, akitambua kuwa damu ya Yesu ina asili ya kulinda.
So he will pronounce, I sprinkle the blood of Jesus
Kwa hiyo atatamka ya kuwa ninanyunyiza damu ya Yesu
upon my children.
juu ya wanangu,
I sprinkle the blood of Jesus upon my possession.
nanyunyiza damu ya Yesu juu ya mali zangu.
And what the blood does has got a protective nature.
Na kitu ambacho damu ile inafanya na asili ya ulinzi.
And the Bible says the blood of Jesus says good things
Na Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya Habili.
more than the blood of Abel.
Hallelujah. Amen. So the blood of Jesus protects anything under it.
Kwa hiyo ile damu ya Yesu inalinda chochote kilichoko chini yake.
Hallelujah. And that's why when a person gets up in the morning,
Na ndio maana mtu anapoamka asubuhi,
someone used to say, I put everything, my work, my emotions, my responses to people, in cover with the blood of Jesus.
wengine wanasema ya kuwa ninaweka mambo yangu yote, kazi zangu pamoja na nia zangu, mawazo yangu na moyo wangu chini ya uangalizi au ulinzi wa damu ya Yesu.
Hallelujah. Because the blood of Jesus has got a protective nature.
Kwa kuwa ile damu ya Yesu ina asili ya ulinzi,
It protects your evil emotions.
inakulinda dhidi ya mawazo mabaya,
It protects the devil
inakulinda dhidi ya shetani, dhidi ya kukuweka kwenye mitego yake.
from snaring you. So the blood of Jesus has got a protective nature.
Kwa hiyo damu ya Yesu ina asili ya ulinzi,
Hallelujah. Amen. It protects us.
inalinda, inatulinda.
So you can use the blood of Jesus because it's as fresh as ever
Kwa hiyo unaweza kuitumia damu ya Yesu, maana inaweza ni mpya mbele ya macho ya Mungu.
before the eyes of God. The blood of Jesus is there.
Damu ya Yesu iko pale,
Hallelujah. Use it. It gives you a legal right to be protected from the evil works of the devil.
itumie, inakupa haki ya kisheria ya kulindwa dhidi ya kazi mbaya za yule mwovu.
Hallelujah. Amen. Amen. So that's the work of the blood of Jesus. It has a protective nature.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu, ina asili ya ulinzi.
And another work of the blood of Jesus,
Kazi nyingine ya damu ya Yesu,
I say the blood of Jesus puts God on our side against the devil.
nilisema damu ya Yesu inamweka Mungu upande wetu kinyume na Ibilisi.
Hallelujah. Amen. God stands beside us, fighting our enemy.
Mungu anasimama pembeni mwetu kinyume na adui yetu.
And you can read that in Romans. Let us see in Romans
Tunaweza kuangalia kwenye kitabu cha Warumi
chapter 8.
sura ya 8,
I read verse 31.
nitasoma mstari wa 31.
What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us?
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Chapter 3. Who shall bring a charge against God's elect? It is God who justifies.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Maybe we should stay a bit there. You see,
Labda tuache kidogo hapo. Tukae.
verse 31
Mstari wa 31,
says, what then shall we say
basi tuseme nini juu ya hayo?
to these things? If God is for us, who can be against us?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Nobody can be against us.
Hakuna yeyote anaweza kuwa juu yetu.
Nobody can be a victor above us.
Hakuna yeyote anaweza kuwa mshindi juu yetu.
For God is always victorious.
Maana Mungu siku zote ni mshindi.
God has never been defeated.
Mungu hajawahi kushindwa.
And God has given us the legal right
Na Mungu ametupa ile haki ya kisheria ya kwamba tusishindwe.
that we should never be defeated. Hallelujah.
Amen.
God is on our side.
Mungu yuko upande wetu.
So the devil is there to lose.
Hivyo shetani atapoteza.
Look here, let me say this.
Hebu niseme jambo hili.
The devil may seem to be very, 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 very active in certain areas.
Shetani anaweza kuonekana kuwa amechangamka sana katika maeneo fulani.
Let us say two football teams are playing.
Tuseme timu mbili za mpira wa miguu zinafanya mchezo,
And you know for sure that this team will not win.
na unajua kwa uhakika kwamba timu hii moja haitapata ushindi,
No matter how much they run across the field
ijapokuwa wanakimbia sana kwenye uwanja
and a lot of styles, but if you know that at the end they will lose,
na wana michezo mingi wanacheza, lakini ukijua kabisa ya kuwa mwishoni watapoteza,
you are not terrified by the attack.
huwezi kuogopa mbinu zao.
Likewise, if you stand firm
Hivyo hivyo ukisimama imara
Under the blood of Jesus Christ.
chini ya damu ya Yesu Kristo.
No matter what the devil does,
Kwa chochote kile ambacho Ibilisi atafanya,
he may appear to be winning,
anaweza kuonekana kuwa atakwenda kushinda,
but at the end he will be a loser.
lakini mwishowe lazima ashinde.
We are sure of this.
Tuna uhakika na jambo hili, tuna uhakika na jambo hili, maana Mungu wetu yuko katika kiti cha enzi, yeye yupo katika kiti, na shetani hatashinda hata siku moja.
We are certain of this because our God is still on the throne. He is on the throne. And the devil will never be a winner. The devil will win against you only when you move outside the coverage of the blood of Christ.
Shetani atashinda dhidi yako pale tu utakapotoka nje ya ulinzi wa damu ya Yesu.
Stand under the cover of the blood of Christ.
Simama chini ya ulinzi wa damu ya Yesu.
Hallelujah. The blood of Jesus Christ has got a protective nature.
Damu ya Yesu Kristo ina asili ya ulinzi,
It puts God on our side against our difficulties, against our problems.
inamweka Mungu upande wetu, kinyume na matatizo yetu, kinyume na shida zetu.
When you move across the earth, when you move in this world, there are so many difficult things.
Unapotembea hapa duniani, unapotembea duniani hapa, yako matatizo mengi, lakini
But let me assure you, saints of Jesus.
hebu nikuhakikishie sasa,
Let me assure you, saints of Jesus Christ.
hebu nikuhakikishie wewe mtakatifu wa Yesu Kristo,
Hallelujah. Know for sure that the blood of Jesus Christ is for you.
tambua ya kuwa damu ya Yesu ni kwa ajili yako.
God paid so dearly because of you.
Yesu alilipa kiwango kikubwa cha gharama kwa ajili yako.
God is ready to protect you.
Yesu yuko tayari kukulinda.
God is ready to go to the end with you
Yesu yuko tayari kwenda mpaka mwisho pamoja na wewe
and to see to it that you are victorious.
na kuhakikisha kuwa wewe umeshinda.
Hello? There is one thing on your side which you have to do.
Na jambo moja upande wako unalotakiwa kufanya
Is to trust and believe in God that victory is coming.
ni kuamini, muamini Mungu kwa ushindi unakuja.
Hallelujah. It is by faith we receive these.
Ni kwa imani tunapokea mambo haya.
That's the only criteria which is required.
Ndicho kitu ambacho kinatakiwa peke yake.
You have to believe.
Unatakiwa uamini, lazima ukiri,
You have to confess. You have to tell the devil that Satan, just wait.
lazima umwambie shetani,
Satan, just wait.
shetani subiri tu,
At the end, I'll be victorious.
mwishowe itakuwa mshindi.
No matter what happens now, but I know I will be successful.
Hata chochote kitakachotokea sasa, najua kwamba nitafanikiwa.
Hallelujah. The blood of Jesus Christ does great things for us.
Damu ya Yesu Kristo inafanya mambo makubwa kwa ajili yetu.
Verse 34, we can finish.
Mstari wa 34 naweza kumalizia.
Who is he who condemns? It is Christ who died and furthermore is also raised, who is even at the right hand of God, who also made intercession for us.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
So Jesus Christ died for us.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu.
He is our high priest.
Yeye ni kuhani wetu mkuu.
He is interceding for us before God.
Yeye anatuombea mbele za Mungu.
Praise God. So it's on your side.
Kwa hiyo iko kwako,
It's on my side to make a decision that I will always keep God for me.
iko kwangu. Fanya uamuzi ya kwamba siku zote nitakuwa upande wa Mungu.
Hallelujah. I believe that God loves me
Nitaamini ya kuwa Mungu ananipenda na kwamba damu ya Yesu Kristo inanifunika pamoja na mali zangu zote.
and that the blood of Jesus Christ covers me with all the possessions. Hallelujah. Another thing, the blood dissolves all Satan's legal rights of ownership.
Jambo jingine ni kwamba ile damu ya Yesu inayeyusha haki zote za shetani za sheria za kutumiliki.
You know what happens?
Unajua kinachotokea
When Adam sinned,
wakati Adam alipotenda dhambi,
he allowed himself to be under the devil.
alijiruhusu kuwa chini ya shetani
And the devil started ruling.
na shetani akaanza kumtawala.
God has given Adam the whole world.
Mungu alimpa Adam ulimwengu mzima.
Adam was the ruler of the world.
Adam atakuwa mtawala wa ulimwengu.
But after Adam obeyed the devil
Baada ya Adamu kumtii shetani kinyume na Mungu,
he placed himself under the devil.
alijiweka chini ya shetani yeye mwenyewe.
He gave the devil all the rights of the world, and he himself placed him under him.
Alimpa shetani haki zote za katika ulimwengu, na yeye mwenyewe akajiweka chini ya Ibilisi.
That's why Jesus said,
Ndio maana Yesu Kristo alisema
when he was about to be crucified,
alipokuwa anakaribia kwenda kuteswa,
it is in the Gospel, he said, when the ruler of this world,
ipo katika Injili, alisema mtawala wa ulimwengu huu,
God did not give Satan to rule the world.
Mungu hakumpa shetani kutawala ulimwengu,
But God gave Adam to rule the world.
lakini Mungu alimpa Adam kutawala ulimwengu.
But after Adam obeyed the devil,
Lakini baada ya Adamu kumtii shetani, kile ambacho alikuwa anakitawala, kile alichokuwa anakimiliki
what he ruled, what he possessed, legally went under the devil.
kilikuwa kisheria sasa kiko chini ya Ibilisi.
But the blood of Jesus Christ removes all the legal rights
Lakini damu ya Yesu Kristo inaondoa haki zote za kisheria
of ownership of the devil
za Ibilisi kumiliki
for those who are under the blood.
kwa wale ambao wako chini ya damu ya Yesu.
They are no longer under him.
Hawako tena chini ya Ibilisi,
Hallelujah. Because they have been bought.
kwa kuwa wamekuwa tayari wamenunuliwa.
Colossians chapter 1, verse 14.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14,
The Bible says, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins.
Biblia inasema,
The word
tasoma Kolosai 1:14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
redemption means buying back.
Ukombozi maana yake ni kununua, kurejesha.
Praise God. It means something was taken, now you are taking it back. You are redeeming it.
Ina maana kitu kilikuwa kimechukuliwa, sasa unakirejesha.
Praise God. So we have been bought back.
Kwa hiyo tumenunuliwa.
The things which the devil possessed legally, it have been paid for.
Vile vitu ambavyo shetani alikuwa anamiliki kisheria sasa vimelipiwa,
Now they are legally ours.
na sasa kisheria ni mali yetu.
Now we are legally for Jesus.
Kwa hiyo sasa sisi kisheria ni mali ya Yesu.
Praise God. So the blood of Jesus dissolves all Satan's legal right of ownership.
Kwa hiyo damu ya Yesu inayeyusha haki zote za Ibilisi kumiliki.
Let us read Acts 20, verse 28.
Hebu tusome kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wa 28.
Acts 20,
Matendo 20
verse 28.
mstari wa 28.
The Bible says,
Biblia inasema,
therefore take heed to yourselves and to all the flock, among which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood.
jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa.
So we have been purchased.
Kwa hiyo tumenunuliwa.
A price has been paid for.
Thamani imelipwa.
The price tag was,
Thamani ilikuwa ile kibao cha bei au thamani.
the price tag, the price tag was,
Ile kibao cha thamani kilikuwa
because of sin, death.
kwa kuwa umetenda dhambi, kifo.
That was the price tag.
Hiyo ndio kibao cha thamani.
It was very expensive.
Ilikuwa ni ghali sana.
If you die, then what do you get?
Ukifa unapata nini?
Then Jesus Christ intervened.
Yesu Kristo akaingilia kati, akafa kwa ajili yetu, akaondoa kile kibao cha thamani, na kisha tukawa huru,
He died for us. Removed the price tag. And then we became free. Because our sins have been forgiven.
kwa kuwa dhambi zetu zimesamehewa.
So we have been bought back.
Kwa hiyo tumenunuliwa.
We are not, the devil can no longer claim
Shetani hawezi tena kudai haki yoyote dhidi yetu.
legal right upon us. We belong to Jesus Christ.
Sisi ni mali ya Yesu.
Hallelujah. Again, the blood of Jesus renders to us eternal life.
Tena damu ya Yesu Kristo inatupa uzima wa milele.
If you can read the book, the Gospel of John,
Kisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6.
chapter 6. The Gospel of John, chapter 6,
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6
verse 53 to 54.
mstari wa 53 mpaka wa 54.
Chapter 6, John,
Sura ya 6 kitabu cha Yohana mstari wa 53 hadi wa 54.
verse 53. I'm going to. These words were said by Jesus.
Maneno haya yalisemwa na Yesu Kristo.
Then Jesus said to them, "Most assuredly I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele,
and I will raise him up at the last day."
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Hallelujah. Has eternal life he who drinks and eats the blood and flesh of Jesus Christ.
Yeye aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima wa milele.
This is what the Bible says.
Ndicho Biblia inachosema.
The blood of Jesus Christ gives us eternal life.
Damu ya Yesu Kristo inatupa uzima wa milele.
Praise God. We are given and birth of eternal life.
Tunapewa uzima wa milele.
Without the blood of Jesus Christ, there is no eternal life.
Pasipo damu ya Yesu Kristo hakuna uzima wa milele.
Eternal life is God.
Uzima wa milele na Mungu.
Yes, there is eternal life in Jehannam,
Ndiyo, kuna uzima wa milele kule jehanamu,
but a life of persecution,
lakini maisha ya kuteswa,
completely far from God.
kuwa mbali kabisa na Mungu.
And according to scriptures, that's death, spiritual death.
Kulingana na maandiko, hicho ni kifo cha kiroho.
So eternal life spiritually,
Kwa hiyo uzima wa milele kiroho
it's impossible without the blood of Jesus.
hauwezekani pasipo damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus gives us eternal life.
Damu ya Yesu Kristo inatupa uzima wa milele.
The blood of Jesus makes us live here on earth
Damu ya Yesu inatufanya sisi kuishi hapa duniani tukiwa na furaha,
happily, no matter what we pass through.
pasipo kujali tunachopitia.
We know that victory is certain because the blood of Jesus Christ
Tunajua kwamba ushindi ni lazima, kwa kuwa damu ya Yesu Kristo
have made that possible.
inafanya jambo hilo liwezekane.
Because of the blood of Jesus Christ, God fights for us.
Kutokana na damu ya Yesu, Mungu anatupigania.
God says, I fight like a wounded bull for my son.
Mungu anasema napigana kama ng'ombe aliyejeruhiwa au nyati aliyejeruhiwa,
Like a wounded bull for my son.
kama nyati aliyejeruhiwa kwa ajili ya wanao.
God says in the scripture.
Mungu anasema katika maandiko,
I wonder if you have ever seen a bull fighting.
sijui kama mmewahi kumuona nyati dume anapigana.
It is a lot of, how should I say? It is a lot of commotion. There's a lot of commotion.
Kunakuwa na vurugu nyingi, kunakuwa na kashikashi,
A lot of commotion. And you really see that an animal is in action.
na hakika utamwona kuwa mnyama yuko kazini, hutathubutu kumkaribia,
You won't dare go close. Maybe he may break your bone.
labda anaweza kuvunja mifupa yake.
So you will stay far.
Kwa hiyo utakwenda pembeni,
Because the bull is angry and is in action.
maana dume limekasirika na liko kazini.
That's what God says.
Ndicho kitu Mungu anachosema kwamba napambana kama nyati aliyejeruhiwa kwa ajili ya wanangu.
I fight like a wounded bull for my son. Agree to be a son of the Lord Jesus Christ.
Kubali kuwa mtoto wa Yesu Kristo,
Agree to be a child of Him.
kubali kuwa mwanaye,
Believe that He is your Father.
amini ya kuwa yeye ni baba yako.
And that that accomplished work at Calvary,
Baada ya kukamilisha ile kazi pale Kalvari
on the cross of Jesus Christ, His blood gives you a legal right to become a daughter and child of God.
kwenye msalaba wa Yesu Kristo, damu yake inakupa wewe haki ya kisheria kuwa mwanaye.
Now allow God to fight your battle.
Sasa ruhusu Mungu apambane vita yako.
God said, vengeance is mine.
Mungu anasema kisasi ni changu,
You should intervene your enemy.
hutakiwi kumlipa kisasi adui yako.
God will do it.
Mungu ataitenda, maana anasema kisasi ni changu.
For He said, vengeance is mine. And when God Out into pay value against your enemy.
Na wakati Mungu anapoingia vitani kinyume na maadui zako,
There is no enemy who can stand against it.
hakuna adui ambaye anaweza kusimama kinyume na Mungu.
There is nobody who can overcome you.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kushinda.
Let me assure you, even if you seem to be being defeated,
Hebu nikuhakikishie, hata kama unaonekana ya kuwa pengine unaelekea kushindwa, usikate tamaa.
don't despair. Fight knowing that Jesus is with you.
Pambana ujue kwamba Yesu Kristo yuko pamoja nawe.
Fight knowing that the power of God is in favor.
Pambana ujue kwamba nguvu za Mungu zinakupendelea wewe.
Hallelujah. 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 The blood of Jesus Christ bought those things for us.
Damu ya Yesu Kristo ilinunua vitu hivyo kwa ajili yetu.
Eternal life.
Uzima wa milele,
Living with God forever and ever. Living with God forever.
kuishi na Mungu milele na milele.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Let me wind now
Hebu nimalizie sasa
what the blood of Jesus has done for us.
kile ambacho damu ya Yesu Kristo imetenda kwa ajili yetu.
The blood of Jesus Christ
Damu ya Yesu Kristo
has put God
imemweka Mungu
to fight on our side against enemies.
kupigana upande wetu kinyume na chochote.
The blood of Christ
Damu ya Yesu Kristo
has given us eternal life.
imetupa uzima wa milele.
The blood of Christ has removed our guilty consciousness.
Damu ya Yesu Kristo imeondoa dhamiri yetu yenye hatia.
Don't be guilty.
Usiwe na hatia.
Hallelujah. Just repent sincerely,
Unatakiwa kutubu.
sincerely,
Tubu kwa uaminifu,
and then be free of that sin.
kisha uwe huru na ile dhambi.
But don't sin purposely.
Lakini usitende dhambi makusudi,
Because as the Bible says,
kwa kuwa kama Biblia inavyosema,
if you do it purposely,
ukifanya dhambi makusudi
it is as if you are sending Jesus Christ on the cross again.
ni kama vile unampeleka mwana wa damu msalabani tena.
But if sin have entered into your life,
Lakini kama dhambi imeingia katika maisha yako pasipo kufanywa pasipo makusudi,
not purposely, repent,
tubu tubu
repent, and call the blood of Jesus Christ
na itie damu ya Yesu Kristo,
that you live without guilt conscience.
kisha baada ya hapo utaishi pasipo dhamiri yenye hatia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Another thing which the blood of Jesus Christ has done for us,
Jambo lingine ambalo damu ya Yesu Kristo imetutendea,
it has returned our power in the spiritual realm.
imerejesha nguvu zetu katika ulimwengu wa roho, kwamba sasa tunaweza kutamka, tunaweza kutoa amri na vitu vinatokea.
That we can pronounce, we can order, and things happen. Praise God. And then also it has put, it dissolves Satan's legal right on our possession.
Na pia inayeyusha haki za shetani za kisheria juu ya mali zetu, na pia ina ulinzi kwa asili, inatulinda.
And also it has got a protective nature. It protects us. Praise God. We are protected with the blood of Jesus.
Bwana asifiwe. Tunalindwa na damu ya Yesu Kristo.
Maybe you are passing through a very difficult situation.
Labda unapita katika wakati mgumu,
Maybe you are sick.
pengine wewe ni mgonjwa,
Because also the blood of Jesus Christ
kwa kuwa pia damu ya Yesu Kristo
has given us a legal right to live a whole life, to live abundant life.
imetupa haki ya kisheria kuishi maisha ya uzima, kuishi maisha tele.
Abundant life means living without being sick.
Maisha tele maana yake kuishi pasipokuwa mgonjwa.
Hallelujah.
Amen.
Maybe you are sick.
Labda wewe ni mgonjwa,
Maybe you have got some problems. You are confronting problems.
labda unakabiliwa na matatizo fulani.
We want to call God to remind him
Tunataka kumwita Mungu na kumkumbusha kwamba Mungu,
that God, because of the blood of Jesus Christ, you say you'll fight on our side.
kwa ajili ya ile damu ya Yesu Kristo ulisema utapigana upande wetu.
So do it, Lord.
Kwa hiyo tufanye jambo hilo Bwana.
This is what I want to do right now.
Hilo ndilo ambalo nataka kufanya sasa.
If you're there
Kama wewe uko hapa
and you think you need prayers,
na unadhani unahitaji maombi,
prayers with this church,
maombi pamoja na kanisa, hebu nikuhakikishie,
let me assure you, God is ready to do.
Mungu yuko tayari kutenda.
Jesus Christ is here.
Yesu Kristo yuko hapa.
I want to pray for those people like that.
Nataka kuomba watu na watu wa namna hii.
If you're there and you're there,
Kama uko hapa na unahitaji maombi, kama unahitaji Mungu asimame upande wako katika vita zako, labda umekuwa ukipigana vita,
then you want God to stand with you in your battle, maybe you have been fighting battle. Well, I give you a few seconds, please come forward.
ninakupa sekunde chache tafadhali, njoo huku mbele.
My time is running out.
Muda wangu unaisha.
King Jesus is the King of Kings. King Jesus is the Lord of Lords. King Jesus.
King Jesus is the King of Kings.
King Jesus. Shout hallelujah. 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 Messiah. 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 Shout hallelujah. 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 Let's pray. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. By the blood which was poured at Calvary, whatever come against all kinds of disease. In Jesus' name. In Jesus' name. Diseases released by the blood of Jesus. We pronounce healthy. We pronounce wholeness in Jesus' name. Unaweza kuacha.